Akizungumza na uongozi mpya shirikisho la soka Zanzibar hapo ofisini kwake Vuga, Balozi Seif amesema vurugu zilizokuwa zikishuhudiwa kutokea ndani ya uongozi wa iliyokuwa ZFA kipindi cha nyuma zilichangia kudorora kwa kiwango cha soka hapa nchini. Balozi Seif amesema uongozi huo wa sasa unapaswa kuelewa kwamba wao ndio watakaobeba lawama zitakazotolewa na wapenzi wa soka nchini endapo kiwango cha soka kitaonekana kushuka miongoni mwa wachezaji.
Mpira wa miguu Zanzibar ukidorora ni nyinyi. Kwa hiyo nyinyi tunataka ZFF nataka iwe na uongozi imara ambao utaiongoza.
Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar aliupongeza uongozi huo mpya wa shirikisho la soka Zanzibar kwa kuchukua madaraka katika kipindi cha mpito, akiwa na matumaini makubwa ya kuimarika kwa mchezo wa soka katika kipindi hichi kifupi kijacho. Amesema katika kuimarisha sekta ya michezo nchini, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tayari imeshaamua kujikita katika ujenzi wa viwanja vya michezo katika kila wilaya ya Unguja na Pemba, ikiwa ni mwendelezo wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Mapema rais wa shirikisho la soka Zanzibar ZFF Seif Kombo Pandu amesema shirika hilo limejipanga kuendesha soka kwa kuzingatia sheria na kanuni za shirikisho la soka duniani FIFA, shirikisho la soka Afrika CAF na lile la Afrika Mashariki CECAFA. Seif alimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba mipango hiyo ni pamoja na kujiwekeza zaidi katika miradi itakayolipatia mapato ya uhakika shirikisho hilo ili lijiendeshe katika misingi inayokubalika. Amesema ni vyema kwa serikali kupitia wizara inayosimamia sekta ya michezo kuridhia mashindano ya Kombe la Mapinduzi, yaani Mapinduzi Cup, ambayo ndio mashindano makubwa Tanzania yasimamiwe na shirika hilo.
Na nchi nzima. Sasa tulikuwa tunaomba mheshimiwa, kupitia hizi kanuni za CAF na FIFA, tulikuwa tunaomba na tuko tumejidhatiti kwamba tunayaomba haya mashindano ya Mapinduzi Cup tuweze kuyasimamia kama ZFF ili kuondoa baadhi ya nadharia ambazo wenzetu nje wanazo kwamba kuna mashindano yanasimamiwa na serikali baada ya kusimamiwa na taasisi inayosimamia mpira nchini. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuyasimamie haya mashindano ya Mapinduzi Cup, na kwa bahati nzuri.
Rais huyo wa shirikisho la soka Zanzibar alitoa wazo katika kuyapa nguvu mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Umefika wakati wa kuandaliwa timu ya kombaini inayotokana na wachezaji wazuri wanaoshiriki katika mashindano ya ligi za mitaani, yaani Ndondo Cup, kuingizwa katika mashindano hayo makubwa. Seif alisema ligi za Ndondo Cup hapa nchini zimekuwa na mashabiki wengi na kuchukua mvuto mkubwa unaopelekea mji kurindima wakati wa hatua za nusu fainali na fainali kamili ya mashindano hayo. Nikiripoti, mimi ni mwanamchezo wako Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.